Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikurushia kutokea hapa IMANIHAI TV. Tunarusha matangazo yetu kutokea Parokia Bikira Maria Imakulata Pande, parokia ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na mimi naitwa Padre Joseph Nkusi, paroko msaidizi wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande. Nikushukuru kwa dhati kabisa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo tumekuwa tukikuletea. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukisubscribe, wewe ambaye umekuwa ukilike, ukicomment. Nasema one love, one heart. Asante sana. Leo tunaenda kuangalia sifa sita ambazo zinamtaja Bikira Maria kama bikira, mama na bikira. Sifa ya kwanza, Bikira Maria mwenye utaratibu. Unajua, tunapozungumzia utaratibu, tunazungumzia mtu mwenye mpangilio. Bikira Maria ana utaratibu wake, ana mpangilio wake. Ukisoma masimulizi yale ambayo yanamsimulia Bikira Maria kipindi akiwa hekaluni, alikuwa na utaratibu. Ulikuwa utaratibu wa jumuiya, wa kusali, wa kufanya kazi na shughuli mbalimbali, lakini yeye mwenyewe alikuwa na utaratibu wake wa kusali. Yeye mwenyewe binafsi alikuwa na muda wake wa kusali na kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo ni mama mwenye utaratibu, sio mama wa kukurupuka, sio mama wa ovyo ovyo. Ni bikira mwenye staha, bikira mwenye kufanya mambo kwa namna inayopendeza, namna yenye oda, namna yenye mpangilio uliokaa vizuri. Tujifunze kwake, tuwe watu wenye mpangilio katika maisha. Ujue nini unafanya, unafanya kwa ajili ya nini na kwa namna gani. Sifa nyingine ambayo anayopewa mama yetu Bikira Maria katika kutajwa kama bikira, anatajwa bikira mwenye heshima. Unaona, utaratibu unakuletea heshima. Ni vitu ambavyo unaona vinafanana. Kwa Kiingereza ukitamka neno heshima inafahamika kama venerable, yani ni ile hadhi ya juu sana, heshima ya juu sana ya kipekee. Labda kwetu sisi hapa tungeweza tukisema staha, staha ya hali ya juu, cheo kikubwa kabisa. Kumbe ni mama mwenye heshima sana, ni mama ambaye anaheshimika. Kama wewe umheshimu, basi jianze sasa, anza sasa leo kumheshimu, kwa sababu yeye mwenyewe alisema katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 4, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Alisema sura ya kwanza aya 24, heshima ya mtu ndio inamletea kule kuaminika, ndio inamtengenezea jina pia, ndio inamweka mahali fulani ambapo watu wanapaswa kumuona. Ukisoma katika Injili ya Luka sura 11 aya 27, tunakutana na mama mmoja ambaye aliguswa na mafundisho ya Yesu kwa mwemko kabisa, kwa kustuka kule, alisema, heri tumbo lililokuchukua na matiti ulionyonya. Unaona kabisa huyu anamsifia mama yake na Yesu kwamba alifanya kitu katika malezi na katika makuzi ya mwanawe. Bikira Maria anafahamika pia kwamba ni bikira mwenye sifa, mwenye sifa njema, kwamba watu wengi duniani siku hizi tunapenda sifa. Wengine wanapenda sifa, ndio maana wanafanya vitu mbalimbali watu wawaheshimu. Pengine hata na mimi kwa kufanya kipindi hiki labda nipate sifa, mniheshimu, mnitafute, mnifahamu. Lakini mama yetu hakuhangaika kutafuta sifa kwa binadamu, hakuhangaika kutafuta sifa kwa Waisraeli, kwa makuhani, kwa Wayahudi ama kwa Warumi waliokuwepo kipindi kile kama watawala. Yeye alihangaika kutafuta na kutimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa sifa pekee. Na alipofanya mapenzi ya Mungu, alipotimiza mapenzi ya Mungu, sisi tuliobaki sasa tunamsifia. Kwa hiyo wewe fanya mambo, usihangaike kutafuta sifa, sifa zitakuja. Mimi sidhani kama mama Bikira Maria anajua hili kwamba mimi namsifia sasa hapa. Lakini kwa nini namsifia? Kwa sababu amefanya kitu, amefanya jambo. Na wewe fanya jambo bila kutafuta sifa. Fanya jambo ambalo linaendana na mapenzi ya Mungu, basi sifa itakuja baadaye mbele ya safari.
Pia Bikira Maria anafahamika kama mama mwenye enzi. Neno enzi na maana ya mamlaka, na maana ya cheo, ina maana ya utawala. Mama yetu Bikira Maria ana mamlaka, ana utawala. Kwanza ni malkia huko mbinguni, lakini pia ni mama wa mkombozi, ni mama wa Mungu pamoja nasi. Kisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 ya 14 alitabiriwa kwamba bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, huyo mwana wa kiume huyo ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Lakini pia ana mamlaka juu ya shetani, amemkanyaga kichwa shetani kwa kutii kwake na kwa kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo tunasema fiat, ile alikiri, alikubali kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe hivyo kwangu. Kwa hiyo ana mamlaka pia juu ya dhambi, ana mamlaka pia juu ya vionjo vyake yeye binafsi, kuvikana vionjo vyake, kwa sababu wakati anatokewa na malaika alikuwa ni binti, alikuwa ni msichana, na alikuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu alikuwa na vipaumbele vyake, na wengi tunafahamu kwamba alikuwa amechumbiwa, alikuwa na mchumba wake, lakini kwa ajili ya Mungu alikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ana mamlaka juu ya mwili wake, ana mamlaka juu ya vipaumbele vyake inapofika swala la Mungu. Na sisi tujifunze kutoka kwake kwamba wakati mwingine sisi tunapanga na tunataka mambo yetu yaende, lakini Mwenyezi Mungu anapotaka ya kwake tuwe tayari kuyaacha yetu na tutimize yake. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi hivi ambavyo tunakuletea. Mungu akubariki.
Quiet light, morning star, so strong,